Hajawaambia nipende, mmepeleka wenyewe kwa kujipendekeza. Ametengeneza wavu. Amen. Si kitoto cha nani kile, natamani anipe mimi hicho kitoto. Vitoto vya namna hiyo kuvilea kazi. Kuna watu wengine mmezaliwa hamkutakiwa kunywa pombe wala kujiunga na bando lolote. Wengine mmezaliwa wanadhiri. Kasome Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ni sisi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, tulioitwa kutoka giza tuzitangaze fadhili za Bwana. Wengine hawakuruhusiwa kugusa kileo, wao ni wateule. Leo hapa Mwasongwe akiteuliwa kuwa waziri mkuu, kila kitu kinabadilika saa hiyo hiyo. Hata kuongea kutabadilika. Haongei kama hivi, kama nimekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Ataongea in fact, of course, Sisi ni wateule. Hata kutembea hatatembea kwa mbwembwe, hatembei kama anauza mchicha mnafu na matembele. Amen. Sisi ni wateule. Wakati mwingine kuna watu wanaweza kunywa bia 10 anaendesha gari. Mwingine bia 2 kijiji kizima kinajua. Hakuruhusiwa kugusa bando la pombe. Bwana amemtengeneza kama mteule. Hata mteule hapaswi kuvaa ovyo ovyo. Sisi ni wateule. Amen. Bwana akutengeneze mteule. Kuanzia leo atengeneze safari yako ya maisha. Mche Mungu, tumia nguvu zako kutengeneza safari yako ya maisha, upande ujana wote uzee katika kazi ndogo hiyo hiyo. Bwana ibariki kazi yako kwa jina la Yesu. Usikate tamaa, usitamani kuondoka nyumbani. Hata kama umeolewa usiondoke. Mungu amekuleta kwenye ndoa sio kwa ajili ya watoto, sio kwa ajili ya mahusiano kupiga show. Amen. Siku hizi vijana wana watu watatu. Wanasema je sponsor? Halafu mwingine nani?
Piga show.
Mpiga show. Ana watu watatu na handsome. Wengine hawana hela, handsome. Kuna sponsor babu. Akitembea kama anacheza step sponsor. Hiyo unajitia kwenye mapepo. Halafu kuna S, double S H. Halafu kuna mpiga show. Hata kama dereva boda boda hela hana, lakini mpiga show. Boda boda we. Kuna vijana wanalelewa, alelewe hivi hivi. Nenda nawe ukalelewe, kuna shughuli. Amen. Sasa hiyo unajiangamiza hiyo. S double S H unajiangamiza. Na mwisho handsome. Unatafuta mtu handsome. Hatupo kwa ajili ya watoto kwenye ndoa. Hatupo kwa ajili ya mahusiano kwenye ndoa. Hata nyau wanao watoto lakini hana pete wala shera. Hatupo kwa ajili ya watoto. Profesa wa kuoa jogoo anao watoto lakini hajui kama ameoa au ameolewa. Tulia, Mungu amekuleta kwenye ndoa, amekuleta kwenye kanisa kama kuhani, utabiri kuziba mahali palipobomoka. Amekuleta kwenye familia kama kuhani, kila mahali ulipo kama kuhani. Anasema Ezekieli sura 22 mstari wa 30, nitampata nani atakayesimama kuziba mahali palipobomoka? Usimame kwa ajili ya Namanga mahali ambapo pamebomoka. Kama kuna roho ya ukahaba, usimame kijana, usimame kwa ajili ya familia yenu. Mungu anakusimamisha. Lipo kusudi la kuwepo kwako. Hupo mahali popote kwa bahati mbaya. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Katikati ya wabaya, katikati ya wachawi, ndugu wanaokukataa, kionekane asali kwenye mzoga itoke asali. Mungu ameweka kusudi maalum. Pokea kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Hata kama umezaliwa na wazazi walevi, hata kama umetelekezwa, wewe utaingia kwenye ulevi, wala utaingia kwenye mafarakano, utaingia kwenye njia ya maangamizi. Unatengeneza kizazi cha kustawi. Bwana akupe roho ya kustawi katika jina la Yesu, amen. Zaburi ya 92 mstari wa 12, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Bwana akupe roho ya kustawi. Tunakataa roho ya madeni. Unapigiwa simu unasema nipigie kwenye namba hii, namba hii inadaiwa, toka kwa jina la Yesu. Tunatamani roho ya kustawi, roho ya kufanikiwa. Mche Mungu, Bwana atengeneze roho ya kustawi. Amen, haleluya. Mungu ayafute machozi ya wazazi. Usimame kama nabii Namanga, utamke neno la uumbaji, utamke neno kwenye kwaya, utamke neno kwenye kanisa. Usimame kama nabii, utamke neno juu ya matamasha na makongamano. Lazima yawezekane. Yasiyowezekana kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho yanawezekana, na Bwana anatenda, anakusimamisha wewe kijana, ubadilishe familia yenu, ubadilishe makusanyiko ulionayo, na Mungu awastawishe kwa jina la Yesu, amen. Tunakataa roho za umaskini, roho za madeni. Tunakataa roho za kutokuolewa na roho za kutokuoa. Vijana wengi hawaowi, hela hawana. Amen.
Vijana, watoto siku wanapenda shule nzuri, na wewe hela huna, lakini hela nyingi zinatumika kwenye kulabata na bando. Utabatuliwa na utabanduliwa. Amen. Wewe tulia, Mungu atengeneze safari yako. Hata hela ndogo ulionayo ukiitumia katika mapenzi ya Mungu unasonga mbele. Hakuna mtu aliyezaliwa na kitu duniani. Hakuna aliyezaliwa na gari. Sote tumezaliwa bila ya nguo. Jezi moja wote, no nguo. Nani amezaliwa na nepia? Vitu vyote viko hapa hapa. Pambana hapa hapa. Nani amezaliwa na nepi? Ungezaliwa na nepi wazazi wako wangekimbia, wangekuona msikule. Vyombo vyote vya habari vingehamia kwenu. Ulichoingia nacho duniani ni kulia. Ukichelewa kulia maneso anakupiga mpaka ulie. Ukigoma kulia unakuwa zombi. Hakuna aliyezaliwa na kitu hapa. Magari yapo hapa hapa. Amen. Ndio maana Yohana Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Maombi ni jambo la kiroho. Tafuteni nanyi mtaona. Baada ya maombi fanya kazi. Na bisheni nanyi mtafunguliwa. Jambo la imani. Kwa imani yote yanawezekana. Kwa imani gari yangu ipo. Kwa imani nyumba yangu ipo. Kwa imani mke mwenye busara yupo. Kwa imani mume mwenye busara yupo. Kwa imani nitashinda kwa jina la Yesu. Sisi ni washindi. Amen. Usikate tamaa. Haleluya. Haleluya. Nani amezaliwa na kitu hapo? Ndio maana ukifa unaondoka bila kitu. Paulo anaandika kwa Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Anasema walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10 anasema maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha. Hali wengine wameshikamana na hiyo wamejitenga na imani na kujichoma na maumivu mengi. Hatukuja na kitu duniani, utaondoka bila kitu. Ukifa nani anasema panua kaburi tumzike na televisheni yake? Nani anasema hivi? Unazikwa hivyo hivyo, hata suti unavalishwa kwa nguvu. Umekuja bila kitu, unaondoka bila kitu. Na ndio maana ikifika jioni kila mtu anafanya zoezi la ulofa, anavua nguo zote, anajifunika kishuka, mimi lofa, huna kitu. Amen. Nani analala kitandani na viatu vyake? Nani? Ndio maana Waislamu wanawapenda kweli. Ukifa wanakukamua, usiondoke na chipsi zao. Piga mkamuo. Sisi Wakristo unaondoka na kitambi, wao unapigwa mkamuo, usiondoke na sausage, usiondoke na chips. Si unalinga we? Umekuja bila kitu, utaondoka bila kitu. Vitu vyote viko hapa hapa, tuking'ang'ana na Mungu, tukifanya kazi, tukimcha Mungu tunafanikiwa katika jina la Yesu. Achana na bata, acha kuonga, unakuwa kama marejesho. Unaona nakutumia ujumbe, sijala kale kwenu, toka wewe, mimi ndio baba yako. Yaani ukimapproach kidogo tu, sijala kale kwa baba yako. Kwani kabla hujaonana mimi ulikuwa unakula wapi? Yaani hao vijana wanaongopeana kwenye uchumba, umelala saa 8, mimi sijalala, nafanya nini? Yaani wewe ndio unilazimishe mimi kulala, eti hujalala. Wewe ndio zamani kabla sijakutana nimelala wapi? Yaani wanaongopeana ujue hujalala. Eti umri kama mtu atakaitwe sugar. Mimi sugar hata mdomo unagoma, eti baby. Baby mimi. Yaani wakati kwenye uchumba mnadanganyana bread, sugar, umelala, nimelala kwa mimi silali mpaka ni wewe. Tulia, amen. Haleluya. Upande ujana wote. Bwana atengeneze nguvu zako, zitumie kwa ajili ya mapenzi ya Mungu na Mungu atakufanikisha. Hakuna aliyekuja na kitu duniani. Kamsome Suleimani kwenye Mhubiri sura ya 2 ule mstari wa 10 anasema, siku ya nyima macho yangu chochote alichotamani, sikunyima moyo wangu furaha ya namna yote. Huyo sio mtu wa kawaida. Kila kitu alichotamani kilikuja. Mimi na wewe tunatamani vitu vingapi? Unapita madukani unauliza hicho bei gani? 60,000 sina, 55,000 sina, 40,000 sina. Unauliza vitu kama TRA. Tulia na tamaa yako. Suleimani kila alichotamani kilikuja mpaka akamuoa Malkia wa Sheba. Alipokwenda kuangalia hekalu la Suleimani kule mlima Moria, kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, moyo wake ukamzimia Suleimani akamuoa. Kila alichohitaji kilikuja, lakini alifika mahali akautamani usingizi wa kibarua. Kamsome kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 12, usingizi wa kibarua mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo. Kushiba kwa tajiri ya kumwachi kulala usingizi. Lala usingizi, tajiri ndio halali. Hata panya akigusa kidogo tu anasema we nani wewe, lala, koroma mikoromo yote. Sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mwachie Mungu. Umeachwa na mchumba unatamani kujua, umekuja na mchumba duniani.
Toka na mapepo yako katika jina la Yesu. Unasema silali, toka, tulia. Yupo Mungu akupe usingizi. Songa mbele kwa jina la Yesu. Amefika mahali akasema kwenye Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 13, anasema kuna balaa mbaya sana niliona chini ya jua, nayo ni hii, mali azoweka mwenyewe kwa kujinyima, mali zilizopotea kwa bahati mbaya, na akiwa amezaa mwana hamna kitu mikononi mwake, alivyotoka tumboni mwa mamaye tuputupu, atarudi hivyo hivyo kama alivyotoka, wala asitume kitu kwa kazi yake. Tumekuja bila kitu. Unageuza macho, unatunza fedha zako, unatamani mapombe. Ukigeuza macho watu wanajaribu suruali yako, watu wanafukuza watoto wako. Mche Mungu, songa mbele kwa Mungu atengeneze safari yako. Ukitoka hapa duniani uingie na mbinguni kwa jina la Yesu. Na Bwana abariki maisha yako. Amen. Tumia nguvu zako kwa Yesu. Haleluya. Muulize kijana, unatumia nguvu zako wapi? Mnajua wenyewe. Muulize tena, nguvu zako unatumia wapi? Kwenye show au kanisani? Amen. Mimi pia nilikuwa kijana, sijazaliwa mzee ujue. Nyie mnafikiri sisi tumezaliwa wazee. Nyinyi mnayofanya nyinyi watu wamefanya zamani. We tulia kwa Yesu. Amen. Zitakuja siku mbaya. Umri huu si siku mbaya. Hakuna siku unaamka mwili uko sawa sawa hivi. Siku zote mwili unauma, mgongo unauma, nyonga inauma, unakomaa tu hivyo hivyo. Unasema yale maneno ya Mhubiri Ayubu sura ya 9 mstari wa 27. Ayubu 9:27 anasema, nami nikasahau kuugua kwangu, nikaacha kununa uso, nikachangamka moyo. Waulize wazee hapa, wazee kuanzia miaka 60 ungewaweka chini hapa, waambie amkeni, utasikia mpaka na kolasi mpaka atengeneze kolasi. Wewe tengeneza maisha ukiwa kijana. Amen. Zitakuja siku mbaya, hata step utashindwa kupiga. Wakati mwingine ukitembea mifupa inavunjika yenyewe, hakuna aliyevunja. Tulia kwa Yesu. Bwana atengeneze kustawi kwa jina la Yesu. Simama kama nabii kwenye familia yako, itabirie na manga kwa jina la Yesu. Kila roho ya ukahaba iondoke, roho ya ulevi iondoke kwa jina la Yesu. Amen. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, niombe kwa ajili yako. Mungu anatengeneza tena safari yako. Mwaka 2023 maisha yako yabadilike. Amen. Na mimi najiita bilionea, sio mchezo. Utaniona mimi saizi hata mke wangu hapandi basi, Dr. Rose hapande basi basi. Na nimezaliwa bila gari. Saizi unaona niko kwenye bonge la heri, hari anasinzia tu. Na bado nitasinzia zaidi. Amen. Kumcha Mungu kuonekana na mafanikio pia. Sio msifu Bwana kwa Yesu kuna raha, umevaa blazia. Umevaa blouse. Kishati chako cha blouse button za kushoto ndio kwa Yesu kuna raha. Mafanikio pia yaonekane, amen. Lakini tunza hela, mafanikio yaonekana wapi? Ndoa ina vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza 0 mpaka 10, kipindi cha kununa. Acheni kununa, mnashindana kununa. Kipindi cha pili miaka 40. Tulia. Mwanamke anasema kama Radio Clouds. Wanaume wengi wana msongo hapo. Anafikiria kustaafu, nyumba haijaisha. Mwanamke anamuuliza maswali yote, wanagombana huko. Ukizubaa mwanamke anarudi kwa upande wa watoto wako, wanakuacha sebleni kama gaidi. Wanakupatia majina, ukirudi mkangafu amerudi, mkangafu mimi. Muulize mzee mwenzio umepewa jina gani? Lingine ulijua. Watoto wanakupachika jina, yeye kitasa karudi. Mama msemaji sana, sasa studio imerudi hiyo studio. Amen. Bwana asifiwe. Hakuna kuondoka kwenye ndoa. Miaka 60 unaenda wapi? Unatembea kama unacheza step. Tulia, tunza watoto. Mwanamke maparachichi yameanguka hayo, unaenda wapi? Tulia wewe. Ngoja niombe kwa ajili yako, tulie. Vijana, Mungu abadilishe maisha yenu. Kama wewe MC handsome, tulia. Handsome boy, tulia. Siku hizi hata kama una hela watu wanapenda handsome hivyo hivyo. Na siku hizi hakuna watoto wabaya, wanazaliwa wazuri hao.